Kwa sababu hiyo niangalie raia ambaye huyu ni muite shetani wa nchi yake. Tunachokiangalia ni nani anastahili kufukuzwa katika nchi, ni nani ambaye anatakiwa kufukuzwa. Huyu mimi nimemuita ya kwamba ni raia shetani wa nchi. Ngoja tumtambue raia shetani wa nchi. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 umesema ya kwamba Mungu alimfukuza. Kama Mungu amemfukuza, Mungu ameanza kuwafukuza, inamaanisha kwamba ndio inawapa nguvu viongozi wa siku ya leo kuwafukuza pia raia ambao wamekwenda kulaumiwa, raia ambao wamekwenda kuonekana kuwa ni mashetani. Lakini wakati napozungumzia swala la raia, pengine wewe umekwenda kuona kwamba ni mtu ambaye anaishi. Hawa wote ambao wako juu ya ardhi ya dunia, mahali popote walipo, ni raia wa eneo hilo, ni wenyeji wa eneo hilo, kwa sababu ndio watu ambao wanaweza wakakupa taarifa za eneo hilo. Lakini watu hao wamesema kwamba wana haki yao nyingine ya kufukuzwa. Inawezekana wakati mmoja wanaweza wakaishi kama mashetani juu katika eneo hilo na juu ya ardhi hiyo, ikawabidi ya kwamba wafukuzwe na uongozi unaowasimamia. Biblia imekwisha kusema ya kwamba alimfukuza. Uangalie vizuri usije na wewe ukafukuzwa. Uangalie vizuri jirani yako asije akafukuzwa. Kuna mambo ambayo yanaweza yakasababisha wewe ukafukuzwa. Ngoja tuyaangalie wakati tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtu alifukuzwa. Yule mtu alifukuzwa kwa nini? Ukisoma ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba mtu huyu kuna shutuma aliyoshutumiwa, kuna tatizo, kuna lawama aliyolaumiwa, na lawama aliyolaumiwa ni kwamba alikwenda kuvunja sheria aliyokuwa amepewa. Wakati Mungu anawaleta wale watu akawaweka kwenye eneo hilo, aliwapa na sheria kuhusiana na swala zima la matumizi ya rasilimali, matumizi ya miundombinu yote waliokuwa nayo katika eneo hilo. Lakini watu hawa, maandiko yanasema ya kwamba walikwenda kulaumiwa kuwa na uhusiano usiojulikana, uhusiano wa siri na wageni waliokuja kuwashawishi ili waweze kuvunja amri na sheria za nchi yao. Ilimbidi na ilimlazimisha Mungu awafukuze kutoka katika eneo hilo. Kwa hiyo ninachotaka kuthibitisha kwenye swala hili ni kwamba atafukuzwa kutoka ndani ya nchi yoyote bila kujali sababu zozote. Raia yoyote, mwenyeji yoyote atakayebainika ya kwamba ana uhusiano wa siri na wageni, uhusiano wenye lengo la kuharibu utaratibu wa maisha ya watu wengine katika nchi. Biblia inasema ya kwamba mtu huyo afukuzwe. Mungu mwenyewe alikuwa wa kwanza kumfukuza mtu huyo. Mungu mwenyewe alikuwa mtu wa kwanza kumwadhibu mtu huyo, kumnyang'anya, kumpokonya haki yake ya uraia, kumpokonya haki yake ya wenyeji, ya kwamba yeye anadai ya kwamba yeye ni mwenyeji, lakini ana agenda za siri na watu kutoka mbali, ambao lengo la agenda hizo ni kuhakikisha kwamba anaharibu utaratibu mzima wa maisha ya ndugu na rafiki na jamaa zake ambao wanaishi nao pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hakuwahurumia watu hao. Kwa hiyo kuna makosa ambayo raia atakwenda kuyatenda katika nchi yake, anaweza akalaumiwa, anaweza akahurumiwa, lakini kosa la raia kuwa na mafungamano, kuwa na agenda za siri na wageni kutoka mbali, ambao agenda hizi zinalenga kuharibu utaratibu, mfumo mzima wa maisha, amani ya eneo husika, huyu raia anatakiwa apokonywe uraia wake na afukuzwe nchini, ikibidi auawe. Mungu mwenyewe ndiye ameanzisha hili. Kwa hiyo katika swala hili tunachokiangalia hapa ni kwamba kila njama ya mwananchi au mwenyeji wa nchi au raia wa nchi na wageni inayoashiria kuvunja sheria za nchi au amani ya nchi, hii lazima iadhibiwe. Hii lazima adhabu yake ni kumpokonya huyo mtu haki yake ya kuwa raia. Ukiangalia, ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 2, kuna yule akina mama anayeitwa Rahabu. Huyu Rahabu wakati mwingine ukiangalia kuna walimu wengi na wachungaji wengi wamemsifu sana huyu mama ya kwamba alikuwa ni mama mwema. Lakini mimi ninakwambia kwamba wakati tunapoangalia haya masuala ya uraia, huyu Rahabu alikuwa ni raia ambaye alitakiwa auawe, auliwe. Hakuwa mtu mzuri. Kutekwa kwa Yeriko kulikuwa mikononi mwake. Hasara yote iliyowapata wa Yeriko ilisababishwa na Rahabu aliyejifanya kuwa na mafungamano ya siri na Waebrania ambao walikuwa wanatoka nje.
Kwa hiyo ujue ya kwamba wakati unapozungumza ya kwamba wewe ni raia, unataka kuwa raia, unataka kuwa mwenyeji, wewe ni mwenyeji, angalia una mafungamano gani na wageni, una agenda gani na wageni wanaoendelea kufika kwako, unakuwa unazungumza nini kwenye vikao vyako na wageni ambao umekuwa umewatandikia kwako. Wakati unapotoka katika nchi yako unakwenda kutembelea nchi zingine, unakuwa na mazungumzo gani na hawa watu wa nchi hizo? Ya kwamba mazungumzo yoyote ambayo yatakwenda kusababisha ukosefu wa amani, ukosefu wa utulivu, kuharibu taratibu na desturi za maisha ya watu katika eneo, linasababisha wewe kunyang'anywa au kupokonywa haki yako ya kuwa mwenyeji wa eneo na raia. Kwa hiyo mtu awaye yote atabainika kufanya jambo hili katika nchi yoyote, haki yake ya kisheria ni kupokonywa uraia wake bila kujali amekaa siku gani, bila kujali nini na nini. Na wakati mtu atakapokuwa amebainika na makosa haya, huyo mtu afukuzwe, apokonywe uraia yeye na mke wake na watoto wake wote. Wakati mtu anapopokonywa uraia, anapofukuzwa, sio kwamba tumefukuza mwanaume tukamwacha mwanamke, tumefukuza baba tukamwacha mtoto. Wote wanatakiwa wafukuzwe. Kwa sababu gani wafukuzwe? Watafukuzwa hawa kwa sababu walilijua hili. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 7, unakwenda kukuta kuna habari ya mtu anaitwa Akani. Akani wakati alipovunja sheria, alipoharibu utaratibu wa maisha, Akani alipoleta balaa katika taifa, alipigwa mawe yeye na familia yake nzima.
Uzima wa milele
Ndio sababu unakwenda kukuta ya kwamba wakati Mungu anakuja kumfukuza huyu Adamu, anakuja kumfukuza Adamu, hakumwacha Eva, aliwafukuza wote wawili, kwa sababu Adamu alijua ya kwamba alichokuwa amekitenda mke wake ilikuwa ni kosa, lakini akaliona hivyo, wakakubaliana wote wawili. Raia ambaye anashirikiana na wageni kama vile Eva alivyoshirikiana na nyoka kwa siri, wakafikia hatua ya kuvunja sheria, taratibu za bustani.
jiandikishe
Amri ya Mungu kwao ilikuwa kuwafukuza. Kwa hiyo raia atafukuzwa. Usifikirie kwamba kwa sababu nimezaliwa hapa, au sijui kwa sababu nimefanya hiki, au sijui kwa sababu nani ndio kawa nani, kwamba siwezi nikafukuzwa.
majina yenu,
Angalia jinsi gani kazi zote unazozifanya katika nchi yako
yelele mambe
zinakwenda kuwezesha namna gani au kiasi gani watu kuishi kwa amani, zinakwenda kulinda kiasi gani taratibu za maisha ya watu.
jiandikishe
Kinyume chake, kufukuzwa ni haki yako.
majina yenu,
Wala usiseme ya kwamba amenionea kwa sababu mimi nimekuja jana, au kwa sababu nani kafanya hivi na nini. Vikao vyako ulivyo navyo lazima uviangalie vizuri, visije vikasababisha wewe kuondolewa, kunyang'anywa na kupokonywa haki yako ya kuwa raia, haki yako ya kuwa mwenyeji. Mungu anasema ya kwamba alikuwa wa kwanza kumfukuza mtu, na wewe utafukuzwa usipohakikisha kwamba umebadilisha mazungumzo yako na wageni. Na wewe ni haki yako kufukuzwa usipohakikisha ya kwamba umebadilisha agenda zako na watu wanaokuja kwako usiku, watu wanaokuja kwako mchana, watu wanaopigiana nao simu. Itakapobainika ya kwamba wewe umekuwa chanzo cha uharibifu wa usalama, umekuwa chanzo cha uharibifu wa taratibu zote za maisha ya watu katika eneo husika, lazima upokonywe uraia wako, ufungwe wewe na mke wako na watoto wako wote, muishie jela. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akamfukuza na mahali pake akaweka makerubi akayaweka pale. Usifikirie ya kwamba ukipokonywa uraia ya kwamba eneo lako litabaki bure. Ni amri ya Mungu ya kwamba mtu yeyote akiharibu uraia wake lazima sehemu yake na eneo lake lichukuliwe na mtu mwingine.
yelele mambe
Lichukuliwe na mtu mwingine.
zamboyo
Kwa hiyo ndugu zangu, wakati tunaendelea kuhitimisha kipindi hiki, niombe tu kukushauri ya kwamba wewe unajua wewe ndiye una amri ya kuwafukuza watu, wewe ndiye una amri ya kuwapokea watu.
amri kutoka Kaisari Augusto orodha ya majina ya raia
Inawezekana wewe ndio unayetazamiwa useme neno la mwisho kuhusiana na uraia wa watu wengine. Ni kusii tu kulingana na neno la Mungu ya kwamba asifukuzwe mtu kwa kigezo cha uchache wa miaka yake katika eneo.
kila mtu akatekeleza mpango, kila mmoja akajielekeza kijiji chake ili aende na yeye
Usije ukamfukuza mtu kwa sababu yeye hajaishi miaka mingi katika eneo, ukizingatia kwamba wewe umekwisha kuishi miaka ya kutosha katika eneo fulani, kwa sababu uraia na wenyeji haujatokana na wingi wa miaka.
haraka.
Na kama wingi wa miaka ungekuwa kwamba ndiyo sababu ya mtu kuwa raia mwema, Adamu na Eva, nafikiri hili swala lingewakumba, kwa sababu Adamu alikutaniwa katika bustani.
Eva akaja juzi juzi. Lakini wakati walipokosea walifukuzwa wote. Haikujali ya kwamba nani kakutaniwa wala nani hajakutaniwa. Dunia tunayoishi imeumbwa na Mungu na sisi wote tumerisishwa tu dunia hii. Na kila mtu duniani amekuja kwa wakati wake. Lakini kinachoangaliwa ni majukumu yetu katika dunia, ni maisha yetu katika dunia, ni haki zetu katika dunia, ikiwa tutakwenda kuishi sawasawa na mila na desturi zile ambazo tumepewa ili ziweze kutuongoza. Ujihadhari usije ukamfukuze mtu ambaye hajakosea sheria. Kwa hiyo afukuzwe mtu yeyote ambaye atabainika kuvunja sheria ambayo imekwenda kuwekwa ili kulinda maisha ya watu wa eneo hilo. Afukuzwe mtu huyo, usimwache, kwa sababu ukimwacha ataendelea kuwa shetani wa eneo hilo, apokonywe uraia wake. Mtu asifukuzwe kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wake, kwamba huyu mtu anazaa sana, kwamba huyu mtu ana watoto wengi, kwamba huyu mtu hao watu wamekuwa wengi sana, kwamba afukuzwe.
Serikali zote za dunia zina mpango wa kuyaandika orodha ya majina ya raia wa nchi yake.
Hapana, watu hawezi wakafukuzwa kwa sababu idadi yao imekuwa kubwa. Moja ya haki za wenyeji katika eneo fulani ni kuongeza idadi yao. Mungu akasema ya kwamba waongezeke.
Raia asiyejaza shurti hizo hawezi kamwe kupata cheti wala kitambulisho cha raia.
Kwa hiyo hauwezi ukaachiwa eneo kwa sababu wewe hautaki kuongeza watu. Amri ya Mungu juu kwa wanadamu ni kwamba watu wafanye nini? Watu waongeze idadi yao.
Mzalendo, fanya angalisho.
Watu waongeze idadi yao. Kwa hiyo asifukuzwe mtu kwa sababu ana idadi ya watu wengi. Hapana, hiyo ni amri ya Mungu.
Yelele mame,
Ukifanya hivyo utakuwa umemuonea. Mtu asifukuzwe kwa ajili ya tofauti yake na mtu aliyetangulia, kwamba huyu amekuja yuko tofauti na sisi, hajatufanana, sisi ni warefu na yeye ni mfupi, sisi ni wafupi na yeye ni mrefu, sisi ni wanene na yeye sijui amekonda.
fanya angalisho.
Hapana, hizo tofauti hazina uhusiano na kufukuzwa kwa mtu. Mtu asifukuzwe kwa vigezo kama hivyo. Hivi ni vigezo vya kijinga na vya upumbavu, wala havina hata uhusiano wowote na ukweli wa Mungu. Mtu afukuzwe kwa sababu ya matumizi yake mabaya ya haki zake nchini. Mtu afukuzwe katika nchi kwa sababu ya matumizi yake mabaya ya haki zake nchini. Ikiwa mwenyeji, mtu anayejiita ni mwenyeji, ikiwa mtu anayesema kwamba yeye ni raia, hajui kutumia haki zake alizonazo za msingi katika nchi yake, alizokubaliwa, alizopewa, huyo mtu afukuzwe. Huyo mtu anyang'anywe uraia. Mungu amesema ya kwamba alimfukuza yule mtu. Kwa hiyo kuwafukuza watu, ninachokiangalia hapa ni nani ambaye anastahili kufukuzwa. Tumesema ya kwamba katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna matatizo makubwa ambayo sasa hivi yamekwenda kuelemea watu, yamekwenda kuwa mzigo mkubwa. Na nani afukuzwe kutoka katika nchi ya Kongo? Na nani aachwe katika nchi ya Kongo? Watu wote ambao wako katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi zingine zote, wote wameletwa, wote wana wakati wao wa kufika katika maeneo hayo. Lakini kinachoangaliwa ni maisha wanayoishi watu wote hao waliokutana hapo. Tunachokiagiza ni kwamba mtu asifukuzwe kwa kigezo cha uchache wa miaka yake au wingi wa miaka yake. Mtu afukuzwe akiharibu utaratibu wa maisha ya nchi. Huyo mtu lazima afukuzwe, anyang'anywe uraia bila kujali amekuja hapa wakati gani. Tunasema ya kwamba mtu asifukuzwe kwa sababu ya wingi wa watu wake, kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wake. Hapana, mtu asifukuzwe kwa ajili ya utofauti wake, wala mtu asifukuzwe kwa sababu yeye amesemekana kwamba hafanani na watu wengine. Zingatia kwamba mtu awaye yote afukuzwe kutoka katika nchi yako, katika familia yako, endapo atabainika ya kwamba hajatumia vizuri haki yake ya kimsingi, huyu mtu afukuzwe hapo kwao.
Uzima wa milele.
Lengo letu katika kuendesha vipindi hivi ni kuhakikisha kwamba watu wetu ambao wana matatizo ya uraia mahali popote walipo duniani wamekuwa na elimu kuhusiana na swala zima juu ya uraia. Uraia ni swala moja ambalo limekuwa tete sana, na katika kipindi chetu hiki cha IJUE Kongo Yako kinaweza kikakusaidia hata na wewe jirani unaishi katika nchi jirani ya Kongo kuweza kupata elimu na kunufaika na kutumia mafundisho haya kuweza kutatua matatizo ulionayo katika jamii yako, kuweza kutatua matatizo haya ulionayo katika jamaa lako na katika nchi yako, kwa sababu tatizo la uraia limekuwa ni changamoto ambayo imekwenda kuwakumba watu wengi duniani, imekwenda kukumba nchi nyingi duniani. Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba Utakachokijua ni kwamba mtu kufukuzwa kutoka katika nchi, mtu kupokonywa uraia, hii ni haki ya Mungu na ni amri ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa wa kwanza kumfukuza mtu. Lakini kinachoangaliwa hapa ni yupi ambaye anatakiwa afukuzwe. Tumekwenda kusema wazi ya kwamba katika wenyeji na raia wote kuna mtu mmoja ambaye haki yake ni kufukuzwa na kunyang'anywa uraia. Ni mtu ambaye atakayebainika ya kwamba amekuwa na vikao vya siri na wageni kwa lengo la kuharibu usalama, kwa lengo la kuharibu utaratibu wa maisha wa watu katika eneo lake. Ndiyo maana Adamu na Eva wakafukuzwa kwa sababu walifanya vikao vya siri na nyoka. Mungu hakuachia. Na wewe katika nchi yako, katika familia yako, hakikisha kwamba watu hao ukiwabahini wasilale siku mbili, waondoe moja kwa moja, warudi walikotoka. Mungu amesema ya kwamba alimchukua yule mtu akamfukuza, akamrudisha kule alikotoka bila kujali miaka yake aliyokuwa amefanya katika eneo hilo. Kwa hiyo zingatia wazi ya kwamba hakuna mwenyeji wa eneo duniani. Eneo limeumbwa na Mungu na watu wamepewa maeneo na watu wote wameletwa. Lakini wakati tunapokuwa katika maeneo hayo kuna masharti ambayo tumepewa. Ikiwa wewe unataka kuwa mwenyeji wa eneo, unataka kudhibitika wazi ya kwamba wewe ni raia wa eneo, hakikisha ya kwamba umedhibitisha wazi majukumu yako. Jukumu la raia wa kweli ni kuhakikisha kwamba anakuwa mtetezi wa heshima ya eneo lake. Hakikisha ya kwamba unakuwa msaada wa kupatikana kwa amani katika eneo lako. Hakikisha ya kwamba wewe mwenyewe unakuwa mwokozi wa eneo lako, na wewe mwenyewe unakuwa tayari sana kushirikiana na watu wengine katika kuboresha eneo lako. Ishi kwa upendo, pendana na watu wengine, heshimiana na watu wote mlionao. Hakikisha ya kwamba mnakuwa umoja, mnashirikiana katika masuala yenu yote. Usije ukamdhulumu mtu haki yake, utakwenda kuvuruga utaratibu wa amani. Ishi kwa amani na watu wote. Hakikisheni ya kwamba mnakwenda kuishi pamoja kwa umoja, kwa kushirikiana na kwa mshikamano. Kwa kufanya hivyo, tutakwenda kuwa wana wa Mungu. Tutakwenda kuirudisha dunia yetu iliyoharibika kwenye misingi ya kimungu. Petro katika kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 35 anasema ya kwamba nimeona ya kwamba kwa Mungu hakuna upendeleo. Usije ukaleta upendeleo katika nchi ya Kongo.
Amri kutoka Kaisari ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya raia ya utawala wake.
Kwa Mungu hakuna ubaguzi. Usije ukaleta ubaguzi katika nchi ya Kongo. Usije ukaleta ubaguzi katika nchi nyingine. Usije ukaleta ubaguzi katika familia yako. Kwa Mungu hakuna ubaguzi. Kongo ni nchi ya Mungu. Kongo ni nchi iliyojengwa juu ya ahadi za Mungu. Kongo ni nchi ambayo ni nchi ya watu wa Mungu.
Kila mtu akatekeleza pango, kila mmoja akajielekeza kijiji chake ili aende kujiandikisha, fanya haraka.
Hakikisha ya kwamba watu wote ambao wanakwenda kufanya haki, watu wote ambao wanakwenda kutenda yaliyo mema, watu wote ambao wana nia njema kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya eneo lako, hao unawahesabu kuwa wenyeji na hao unawahesabu kuwa raia, watu ambao wamekubaliwa na sheria si za nchi, bali wamekubaliwa na sheria za Mungu. Asante sana kwa ninyi wote ambao mmepata nafasi na fursa ya kusikiliza kipindi hiki. Nikualike tena tukutane kwenye kipindi kingine cha Ijue Kongo Yako. Katika kuijua Kongo yako, unaweza pia ukaijua na nchi yako, unaweza ukaijua na familia yako na jamii yako, ukawawezesha na watu wengine. Kwa kumalizia niseme tu ya kwamba tuendelee kuwa pamoja nasi ili unapokuwa ukitaka kuwasiliana na sisi tumia alama ya kujumlisha 255 758 962 024. Piga alama ya kujumlisha 255 68 9447 033. Kipindi cha Ijue Kongo Yako kitaendelea kuletwa kwako na mwalimu na nabii Ngena Elélwa Wa'énwa ili kukuwezesha kuwa na utambuzi wa kutosha kuhusiana na masuala mbalimbali yanayokabili jamii yetu na yanayoendelea kukabili dunia yetu kwa ajili ya wokovu na kwa ajili ya amani kamili ambayo Mungu amekwenda kuiazimia ili tuendelee kuishi nayo. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.